Watu wengi huwa wanafanya mambo na hawayafikishi mwisho, wanafanya, wanaacha, wanafanya, wanaacha. Na muda mwingine wanaweka mipango mikubwa na wanaanza kufanya kazi ila hazifikii ukomo na hawatimizi ndoto zao. Hiyo ni tatizo tunaloliita tatizo la kughairisha mambo. Yamkini na wewe inawezekana ni miongoni mwa watu ambao wako namna hiyo. Inawezekana mwaka 2024 ulikuwa umepanga kuna vitu fulani uweze kuvifanya, lakini mwaka sasa hivi unakaribia kukatika na hujafanya, ama ulifanya alafu ukagairisha, ukafanya tena ukagairisha. Kama ni miongoni mwa hao watu, stick kwenye channel, subscribe, bonyeza alama ya kengele, alafu tuendelee kuwa pamoja. Mimi ni Mwalimu Jonathan Kwizera. Karibu sana. Baadhi ya watu wanaacha kufanya mambo hasa pale inapofika ile hatua ambayo inahitaji ujuzi ambao hawana. Yaani mtu anafanya kitu alafu inapofikia kwenye ujuzi ambao hana, anaamua kuacha, anagairisha. Lakini kundi la watu wengine ni wale watu ambao wanarundika vitu alafu wanafikiri kwamba vikishakuwa vingi watakaa wavifanye vyote kwa wakati mmoja alafu ndio wamalize. Kumwambia bana njoo ufanye kitu fulani, anakuambia ngoja kwanza ijae, ngoja kazi ijae, nitakuja nitakaa nitaimaliza yote kwa wakati mmoja. Lakini kundi la tatu ni kundi la watu ambao wanaogopa matokeo. Wanafikiria akifanya kitu fulani kinaweza kuja ikawa na matokeo chini ya viwango ambavyo anavikusudia, akaogopa kuchekwa, na akishaogopa kuchekwa anaacha kufanya. Lakini kundi lingine ni kundi la watu wenye hofu ya kufanya kitu kwa sababu ya ukubwa wa jambo. Anaona hii kitu nikikifanya kinaweza ikachukua muda mrefu, kinaweza ikanichukulia pesa nyingi, kinaweza ikachukulia muda mrefu. Mwisho wa siku anaamua kuacha. Lakini kuna kundi la watu wengine ambao wanaacha kufanya jambo kwa sababu ya makundi ambayo yanaambatana nayo. Kuna kundi unaweza kuwa nalo la watu wakawa wanakuambia hiki kitu hukiwezi, hiki hakiwezekani, na muda mwingine si kwamba labda wanakuonea wivu, hapana. Inawezekana hawajawahi kuona mtu kama wewe ambaye ameshawahi kufanikiwa kwenye hilo swala, ama watu ambao wanafanya hilo swala labda nawaona kwenye TV. Kwa hiyo anaona kama si kitu cha kawaida ambacho wewe unaweza ukifanya, na mwisho wa siku unaamua kuahirisha mambo. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanagairisha mambo, hizi ni moja ama baadhi ya njia ambazo unahitaji kuzifata ili uweze kuepukana na hilo tatizo. Namba moja, jifunze kutorundika rundika vitu. Pale unapofikiria kitu kukifanya, kifanye kwa wakati huo huo unapokifikiria. Mfano, labda unaweza kuwa umepanga ndani ya mwaka mmoja unaweza kumaliza kitabu ukiandika, weka utaratibu. Labda ukifikiria idea fulani iandike kwenye kitabu. Ukifikiria kitu fulani kifanye kwa wakati huo, kwa sababu inawezekana baadaye hiyo unayofikiria usipate huo muda, ama hiyo baadaye ukawa na kitu kingine unachohitaji kukifanya. Lakini mbinu ya pili, jifunze kuvunja vunja mipango yako ama kitu chako kwenye vitu vidogo vidogo ama muda mchache mchache. Mfano, inawezekana mfano huo huo wa kuandika kitabu, kama umepanga uandike kitabu kizima ndani ya mwaka mmoja, unaweza kusema labda ya mwaka una siku 365. Labda ukasema kila siku nitakuwa nachukua dakika 5 kuandika kitu kwenye kitabu changu, ama nitakuwa naandika labda mistari miwili. Vunja vunja vitu vyako katika awamu ndogo ndogo ili kuweza kumaliza kwa wakati fulani. Ukishafanya hivyo itakuwa jepesi sana, kwa sababu wahenga walisema ya kwamba chovya chovya humaliza buyu la asali. Lakini kitu kingine cha msingi cha kufanya ni ujitahidi kuwa na deadline. Yaani ukiwa na mipango uweke ukomo wa muda, kwamba mimi nahitaji kuandika kitabu ama nahitaji kufanya kitu fulani. Je, kwa muda gani? Miaka mingapi? Miezi mingapi? Ili ujiwekee limit, kwa sababu usipoweka ukomo wa muda ni sawa na watu wanaoshindana kukimbia, alafu hawajaweka ule mstari wa ukomo kwamba mtu wa kwanza atakayekuonekana wa kwanza atakuwa wa kwanza kwa kufika mstari huu hapa. Kwa hiyo watakimbia mbio zisizokuwa na kikomo. Kwa hiyo kama unataka kutimiza mambo yako kwa wakati na usiahirishe, jifunze kuweka deadline ya mambo yako. Lakini kitu kingine cha msingi, jiepushe na makundi ambayo muda wote hawaungi mkono kile kitu unachokifanya.
Ndoto zako zitakamilika, kwa sababu wale watu wanaweza kugeuka sumu katika yale mambo unayoyafanya, na mwisho wa siku kweli ukajiona na wewe hufai na huwezi kuyatimiza hayo mambo. Kwa hiyo tengeneza utaratibu wa kuwa unakuwa karibu na watu ambao wanakuhamasisha kufanya ama wanakutia moyo kufanya kile kitu ambacho wewe umekipanga ukifanya. Na kitu kingine cha muhimu sana ni ujielimishe kwenye lile jambo ambalo unalihitaji wewe. Tafuta maarifa juu ya hilo. Unaweza kwenda kwenye semina, unaweza kusoma vitabu, ama unaweza kujifunza kupitia wale waliokutangulia walioyafanya kwenye hicho kitu, na mwisho wa siku ukafanikiwa, ukatimiza ndoto zako pasipo kuailisha, na mambo yakaenda vizuri kabisa. Na kuona mbali sana kama utafuata hiki kitu nachokueleza. And the top is for you. Thank you.